Mwaka huu tunaanza mchujo Bagamoyo tarehe 30, alafu tarehe 2 tutakuwa tunafanya Makumbusho ya Taifa hapa hapa Dar es Salaam. Hii ni season yetu ya 5 na tunashukuru Mungu, season iliyopita tulipata vipaji vingi na vipaji, naweza kusema vipaji vipya na vipaji vizuri zaidi kushinda misimu yote ambayo tumefanya Unitalent. Kwa hiyo mwaka huu pia tunatarajia tutapata vipaji vingine vikubwa na vipya na katika mtazamo mwingine wa kitofauti. Watu wanaelewa sisi jukwaa letu halichagui vipaji. Jukwaa letu lina accommodate vipaji vyote vya wanavyuo. Kwa hiyo kama unahisi una kipaji chochote, unaona hili ni jukwaa ambalo linakufaa, tunakukaribisha sana na tunaanzia Bagamoyo tarehe 30, tarehe 2 tutakuwa Makumbusho ya Taifa Dar es Salaam.
Okay. Kwa nini tumeanza Bagamoyo labda?
Tunaanzia Bagamoyo kwa sababu kwanza wamekuwa shirika letu wa muda mrefu, lakini pia kwa sababu ya namna ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote. Tunaanzia sehemu ambapo tunajua kabisa pale ni chuo cha sanaa. Kwa hiyo hata vipaji vingi ambavyo vilikuwa vinatoka kwenye Unitalent vingi sana vimetoka Bagamoyo, alafu baadaye tutafuata Dar es Salaam. Yeah. I think ni vizuri kwa wanavyuo wote wajue kwamba hili ni jukwaa lao na ni jukwaa ambalo haliwapi limitation ya kitu gani cha kufanya, lakini ni vizuri unapotoka kwenye haya mashindano labda ukabahatika kuwa mshindi, ni inapendeza zaidi kuona kwamba unachokipata unaenda kukiinvest kwenye kitu ambacho kimekupa ushindi, kwa sababu mara nyingi hiyo ni struggle ya karibia miezi mitatu minne mpaka kuelekea kwenye ushindi. Kwa hiyo utaona hiyo timeline ambayo tayari unakuwa umeshakabiliana nayo katika kipindi hicho, and then baadaye labda unafika sehemu unapata ushindi. Kwa hiyo ule ushindi ni vizuri ukaurudisha tena kwenye kitu ambacho kile kusababisha ukapata huo ushindi.
Well, nadhani sasa hivi kwa sababu tuko season 5, I think most of the students right now, the participants, wameshajua what Unitalent is about. Kwa wameshajua kwamba right now we do not do mediocre. Yani sisi kama unavyoona, yani vipaji ambavyo wanakuja ni watu ambaye wanajielewa, and it's always nice to deal with people who are educated, you know what I'm saying? So I love the fact that washiriki wote wanaokuja, they're not there to play games, and they know. And Unitalent right now, our reputation right now iko sawa. Hatuzingui, zawadi zao wanapewa, and we also groom them, we also educate them. Even after, kuna wasanii kama Evans, he's a magician, kuna Tasiana. I think most people wanafikiria kwamba huwa tunawaacha, hatuwaachi. Mimi kama mimi binafsi, on the outside, I hold them. Kama swala ya networking, kama ni swala ya kutoa msaada, I do it, you know? So I would like to encourage wanafunzi wasiogope kwamba nitafika pale alafu itaisha pale. No, we do the best what we can. Tunawasaidia hata G Nako all the time, all the time. So one thing nataka ku encourage anybody that feels ana talent asiogope kuja, as long as ye yuko ni mwanafunzi wa chuo. Yani asiogope kuja because we're there. Tukiweza kusaidia, wanasemaga huwezi ku, there's a saying in Swahili, you can't force a cow to drink milk or whatever, water. Lazima uwe mwanafunzi wa chuo.
Yes.
That's it.
Kwa hiyo watu wa mtaani hawaruhusiwi.
No, this is a Unitalent.
Hapana, hii ndio maana inaitwa Unitalent Show.
We want to deal with intellect. It's easier to deal with people who are educated, right? Yeah.
Tunaendelea kuwasisitiza wanavyuo wasiogope. Ili ni jukwaa lao, sisi tuko free kama judges, sio wale judges ambao watakufurumusha au watakufanya nini, yani tuko free, tutakuelekeza kitu gani unafanya. Na most of the time pia wanavyuo ambao wanakuja kwenye majukwaa yetu, tukikuona una kitu cha kipekee, huwa kuna namna tunakufanya ujiamini na uweze kupresent kitu chako, na wengi wanafika sehemu nzuri. Kwa hiyo hili ni jukwaa lao, wakaribie sana tarehe 30 Tasuba, na tarehe 2 tutakuwa Makumbusho ya Taifa.
Okay. Labda Madam Leah, kwa kumalizia, watoto wa kike huwa wanakuwa wazito kidogo kushiriki sana kwenye mashindano kama haya. Neno lako.
I think sasa hivi dunia imebadilika, I say, even for Tanzania. Oh my goodness. And honestly, I could say maybe season 2, lakini from the last season, season 4, wanawake walikuwa wengi.